Timu yetu si ya taifa kukosa hili kombe ni aibu kubwa.
Hebu rudia tena mchungaji kwa sauti kubwa.
Nasema hivi, sisi kukosa hili kombe ni aibu kubwa.
Ni aibu kubwa kwa Taifa Stars kukosa kombe la CHAN.
Utakosaje kwa sababu wachezaji si ndio wanacheza klabu bingwa na kombe la shirikisho. Kama wanacheza finali kombe la shirikisho barani Afrika, hawa wachezaji walioko Simba na Yanga na Azam sio na nani? Au unakutana nao hawatoki nje ya nchi, hao wako ndani ya ligi. Bado hujanielewa bado.
Nakuelewa sana mchungaji.
AFCON mimi siwezi kusema lolote. AFCON siwezi kusema lolote. Kwa sababu unakuta kama Madagascar wachezaji wote wanatoka Ulaya. Komoro unaona Komoro hiyo. Wachezaji wote wanacheza kuona. Lakini wachezaji wa ndani sisi tusipochukua ubingwa huu sisi wenyewe tutaonekana kwamba ni watu wa ajabu. Kwa sababu ubingwa uko wazi, utashindaje kuchukua? Wachezaji hao wanaocheza ligi za ndani si ndio wako Simba na Yanga? Si ndio hao hawa? Kila siku wanacheza finali. Sasa mnashindwaje kuchukua ubingwa? Unashindwaje?
Manake wana uzoefu wa kutosha kuliko mpinzani wake.
Wa Sadakta kabisa wanaposema. Wana uzoefu mkubwa sana, ubingwa utashindaje kuchukua? Leo hii nikuulize swali. Mzize leo anaenda pale Tunisia, anaenda Algeria, anacheza pale. Umeelewa bwana? Akiwa na timu yake. Umeelewa mpaka hapo? Huku ukimwangalia Kagoma anaenda anacheza finali kombe la shirikisho. Umenisoma mpaka hapo?
Nakusoma mchungaji.
Kapombe anaenda finali kwa kombe la shirikisho barani Afrika. Shabalala anaenda finali kombe la shirikisho barani Afrika. Jobu anaenda robo finali klabu bingwa barani Afrika. Sasa kitu gani kinasababisha usichukue ubingwa? Kwa sababu wachezaji hao hawatoki Ulaya, ni hao wa ndani ambao unawatoaga kila siku unawafunga, unashindwaje kuchukua ubingwa? Ndio nikakupa kigezo cha Azam, cha Kenya. Kenya wanajitekenya, wanacheza wenyewe. Watu tukutana tunawapiga nyingi.
Kwa hiyo Kenya wakijichanganya wakikutana na timu ya Taifa Stars ya Tanzania, maana yake wanakula goli nyingi.
Tuchukue kwa mfano wale warudi kwenye timu zao. Mmoja aende Polisi, mwingine waende Gor Mahia. Tuje tukutane nao. Simba nao waje na Yanga wao waje. Uone kwamba wale watahimili. Uwezo hawana. Ndio nakwambia hivi, sisi tuna timu. Sisi wenyewe tushindwe kuchukua tu ubingwa, ubingwa ni wa kwetu. Na tukichukua tushindwe kuchukua tutachekwa. Na ndio maana hata kundi letu sisi tumeongoza mwanzo mpaka mwisho, hatujafungwa hata mechi moja.
Manake ubora wa ligi ya Tanzania utadhihirishwa kwamba Tanzania umefanya uzembe.
Ndio nasema hivi, ubora wetu ndio umetufikisha hapa robo finali, ubora. Maanake tumeongoza kundi.